Tukutindaga Kyala gwatisa gwaipyana balinga bakabila umwana ujungi mpya kwa Mwakyoma jogwe jijugwe Jehova, tukubabika mu maboko gako, ubatule ubakasye, ubatule hata mbumi bwabo, ubongera masiku gakutugala pakisu iki nalinga bikutugala batugale mu ngamu jako Jehova mwamba wa uzima. Ugwe jogwe gwe marafyale jogwe bukolile ubumi bwetu buli mu maboko gako. Tukubabika abana bababa mu maboko gako. Amatatizo gose agalinga gikubaga babopelege kumyako Jehova. Gomenye kutura, gomenye kubatura, gomenye kubapangira pa maisha gako kuti batugalege kanunu mu ngamu jako Jehova. Tukukukolela isiku lya mwisyugu n'abantu bose abababungene nyumba iyi. Tukutindaga gwabomba tata kulugano ulu batuganile twe bana Mwakyoma ukutukwibika n'amajoro aga mu maboko gako Jehova. Tutule tukasye otukumalisa isikukuu jitu ja mwanitu uju nija palubunju jope ukatulongolele jijugwe papo gwe mwenye mipango gyosa ingamu jako jitufigwege kumwanya na pasi. Tukwibika n'amajoro aga maboko gako uje pamupene nauswe ubatule n'abanitu rubasumuke kukwanda maisha mapya. Kyala ukaje nao kujugwe ukabatule ukabakasye ukabatule mu mbombo syabo ukabatule mipango gyabo ukaje kiongozi gwabo jujugwe mu ngamu ja mwanako Yesu Kristo umpoki gwitu jikutupoka pakilo na pamusi akatupokege. Nafungwa ibada hii, sherehe hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana pia. Okay. Asante. Jamani, sala hii ilikuwa ni kidogo na kizungu cha Kinyakyusa, hivyo mimi sikusoma sana kile kizungu, msiniambie au msiniombe nitafsiri, lakini mwisho siku ni kwamba Mungu tunaye mahali hapa, ameletwa na mama hapa kwa sala hiyo nzuri. Tunaanza na kumaliza naye. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Wanyakyusa tununu.